Na huko Hong Kong hali ni tete. Polisi wa Hong Kong wametumia mipira ya maji na gesi ya machozi kutawanya watu leo waliokuwa wanaandamana baada ya China kuanza kutekeleza sheria mpya ya usalama, na wamekamata watu kwa mara ya kwanza kabisa, wakionya kutoa adhabu kwa wanaotoa wito wa kujitenga au kuhujumu utawala wa jiji hilo. Beijing ilitoa maelezo kuhusu sheria hiyo iliyokuwa inasubiriwa sana Jumanne jioni baada ya wiki kadhaa za sintofahamu na kuiweka jimbo katika jimbo hilo huru kabisa la China na kitovu cha biashara za kimataifa katika njia ya utawala wa kimabavu. Sheria mpya inaruhusu kutoa adhabu ya kifungo cha maisha jela kwa wanaotaka kujitenga kwa jimbo hilo, wanaotaka kupindua utawala, ugaidi na kushirikiana na vikosi vya kigeni, na itaruhusu vyombo vya usalama kuwapeleka watuhumiwa kufunguliwa mashtaka ya uhalifu China bara. Kiongozi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam anasema
I would rather not to be able to, not to arrest or prosecute anybody if everybody abides by the law.
Nisingependa kumkamata au kumshtaki mtu yoyote kama kila mmoja anafuata sheria.
The purpose of this piece of legislation is not just to punish, it's also to deter people from committing such serious offenses as secession, subverting state power, terrorism, and so on and so on.
Lengo la sheria hii sio tu kuadhibu, pia ni kuzuia watu kutenda makosa kama hayo ya kujitenga, kuhujumu utawala na shughuli za kigaidi na mengineyo. Kwa hiyo kuzuia ni muhimu sana. Ndiyo maana waziri wa usalama ametumia muda wake katika maelezo yake ya mwanzo kusisitiza adhabu chini ya sheria hii, lakini bado ninaamini kwamba watu wengi wa Hong Kong wanafuata sheria, wanapenda nchi, wanapenda Hong Kong.
So deterrence is very important. That's why Secretary for Security has spent some time in his introductory remarks to highlight the penalty under this particular piece of law.
China imechukua uamuzi wa sheria hii kufuatia maandamano makubwa yaliyozuka mwaka jana na kusababisha taharuki.